Msichana, unajua kwa nini huwa tunaona kwamba wanaume wenzetu when it comes to break up ni watu ambao hawaumii sana au hawaumii muda mrefu? Ni kwa sababu wanaume wanajua kabisa kwenye haya maisha huwezi kutegemea kitu kimoja, yani huwezi kuishi bila kuwa na mbadala. Kwa hiyo wanaume mara nyingi ndio maana wanakuwa na mbadala. Anakuwa na wewe hata kama ni mke wake, lakini anajua kabisa nina bebe ambaye hata kama mwanamke akizingua kule naenda kwenda kupata furaha, kule naenda kuweka akili yangu sawa. Lakini sisi wanawake ni watu ambao tumezoea kuishi kwa kutegemea kitu kimoja tu, na ndio maana mara nyingi sisi wanawake tunateseka. So kama msichana unatakiwa ujifunze kuwa na mbadala wa kila kitu kwenye maisha yako ili maisha yako yaweze kwenda. Nakupa mfano mdogo. Mtu ambaye ana njia moja tu ya kumpatia kipato, labda anafanya kazi tu, anategemea mshahara tu. Mshahara ukichelewa, huyu mtu huwa anateseka sana. Ni tofauti na yule mtu ambaye ametega, ana vyanzo vingi vya mapato. Yaani yuko ofisini, ana biashara nyingine anafanya, ana biashara nyingine anafanya. Ofisini mshahara ukichelewa, atachukua kwenye biashara pesa, atafanya shopping ndani, atalipa rent, maisha yataendelea. Kwa hiyo ni tofauti kabisa na mtu ambaye anategemea chanzo kimoja tu cha mapato. Labda una kiduka chako, hicho ndo kikiulishe, kikuvishe, kipeleke watoto shule, siku kikosa wateja, maana yake kila kitu kinasimama, unaingia kwenye depression. Kwa hiyo hii unatakiwa uiapply kwenye maisha yote. Yaani hapa duniani ukiishi bila kuwa na mbadala, trust you me, utaishi maisha ya mateso. Kwa hiyo kama msichana, ishi ukijua kabisa kwamba usitegemee kitu kimoja tu, usitegemee mtu mmoja tu. Yaani hakikisha unakuwa ni msichana wa kujiongeza, kwa sababu haya maisha bila kuwa na triki za kujiongeza utaishi maisha mabaya sana. Najua watu watakuja hapa, oh sijui nini, uhuni, wherever, lakini kama baby girl tumia akili yako. Sitakwambia kila kitu kama mama, sitakwambia kila kitu ka baby. Yes.